Mahali tubadilike. Hakuna kustaafu katika da'wa hii mpaka yatujie mauti yetu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika kheri hii. Na katika mambo ambayo yananisikitisha mimi, ukitaka kujua tuko nyuma kuhusu hii da'wa, kuna sehemu kubwa pia sana watu naona wako mbele mbele, lakini familia zetu haziijui da'wa hii. Ndio utajua hatuna hata uwezo wa kuipeleka nyumbani da'wa, kuelezea wake zetu, watoto wetu kuhusu da'wa hii. Kuna mambo mengi tunaweza kuyapeleka kule, kupeleka umbea kwenye shura ya msikiti. Mara moja umefika huko. Kuna mpya huko. Nini mwenzangu? Tulia tu. Utasikia kuna mtu kashajichanganya huko. Tulikuwa shura leo. Utasikia tu. Lakini unapokaa katika durus na wanawake utajua kuna mambo hawajajua. Mpaka leo kuna baadhi ya wanawake wanaleta makaratasi, sisi tunakaa darasa mihadhara, mpaka leo hajajua tofauti ya masalafi na mahajawira. Hawajawira nani hawa? Hebu tuelezee, sisi tunasikia hajawira, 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 mke wa salafi huyo. Au kuna tofauti gani shehe baina ya dawa ya kisalafi hii ya Kasim Mafuta hii, maana ni ya kwake, na dawa ya Ansari Sunna? Tunachanganyikiwa hapo. Wamama wa kisalafi hao, wake zetu hao, dada zetu, mashangazi zetu, na nyinyi mko tu mjini hapa mnang'aa na dafa zenu, nang'aa kweli. Hiyo onyesha kuna dhaifu. Sasa ikiwa hao wenzetu ambao tunakuwa nao pamoja, tunalala nao, tunaamka nao, kwa sababu huna uwezo wa kumuelezea hiyo da'wa, wewe kazi yako ni sasa, sio mchezo muhadhara leo kuna nini? Shehe ametiririka bwana. Kuna nini? Rududi, rududi huko. Shehe kachafukwa, ni maradi tu. Radi nini? Hebu tulia. Sasa mpaka lini mambo haya jamaa? Hebu tubadilike bwana. Na hizi darasa ndizo ambazo zitatubadilisha.